Wa malezi. Hawa wazazi hawa wa mfumo wa malezi ambao tunauita permissive parents. Hawa ni wazazi ambao hawajali kumkemea mtoto, hawajali kumfundisha mtoto, hawajali kumwambia mtoto hiki hapana, hawajali. Yaani mtoto anakuwa vile atakavyo. Akifanya hivi, jamani jamani fulani usifanye hivyo jamani, imekwisha hiyo. Akifanya hivi, jamani jamani usifanye hivyo jamani. Nilifika mahali fulani mpaka nilikereka. Yaani nimekaa hivi, mtoto hana nidhamu. Anakuja akakupandia hivi, kakutemea mate, yaani unajikaza unasema huyu angekuwa wa kwangu ningemtafuna. Mama yake, jamani fulani, achana, usiwachezee wageni jamani. Hivi mtoto wa namna hiyo unamleaje mtoto wa namna hiyo? Nikasema my goodness, huyu ana bahati sana huyu. Maana yake ningemchinja. Japo wachungaji hatuchinji jamani. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ile tabia inakukera, inakuudhi. Permissive parents. Permissive parents. Sasa mtoto wa namna hii akikua, hajazoea kukemewa, hajazoea kupigwa, hajazoea kuambiwa hiki ni kibaya, hajazoea, kwa sababu ukimwambia hiki kibaya utamuudhi, na hatutaki kumuudhi mtoto. Unajua wakati mwingine mtoto wangu yule pale namchapa namna hii, alafu mimi mwenyewe nakwenda pembeni nalia kwanza, kwa nini nimemchapa? Lakini sio kwamba, yaani ninachotaka ajue kwamba kuna vitu havitakiwi kwenye maisha, havitakiwi. Yaani namchapa na alafu nakwenda pembeni kwanza nalia kwamba kwa nini nimemchapa, lakini inanipasa tu nifanye hivyo, sina namna nyingine, sina namna nyingine. Kuna wakati namzuia kabisa vitu, najua naambia hiki hapana, hapana, roho inaniuma, naambia hapana, ili ajue kwamba maisha yana mipaka, yana mipaka, yana mipaka. Kuna mtoto mmoja alilelewa kwa misingio na wazazi wake. Sasa siku moja akapata nini? Akapata kazi. Alipopata kazi akakemewa na bosi wake. Aliacha kazi siku hiyo hiyo. Akamwambia mimi siwezi kufokewa fokewa. Unanikemea kemea nini? Watoto waliolelewa namna hii. Ameshikwa na hasira, kisa nini? Bosi wake kamfokea. Wewe utakuwa mtoto wa aina gani? Kwa hiyo chanzo cha hasira kinaweza kikawa ni malezi, malezi, permissive parents. Mwingine nilisoma kwenye kitabu kule Marekani, amelelewa kwa design hii. Alivyokemewa kule ofisini, akatoka akachukua bastola akajiua. Kisa nini? Amenionaje? Kwa nini aniambie hivi? Kwa nini aniambie? Kama wazazi wangu hawajawahi kunikemea, who are you? Akajipiga bastola. Hasira. Chanzo cha hasira kinaweza kikawa mfumo mbaya wa malezi. Nataka niwaambie hivi, hata kama mnawapenda watoto wenu, viboko ni muhimu sana. Hata kama mnawapenda watoto wenu, lakini wajulisheni kujua ile mipaka, mipaka ile kwamba hapana, hiki huwezi kufanya, hata ungelia mchana kutwa, hata ungefanya nini, hiki no, ili ujue mipaka. Vinginevyo huyo mtu kama ni mwanaume ataenda kumpa shida mke wake, kama ni mwanamke ataenda kumpa shida mume wake, kwa sababu unasema unanisema sema wewe ni nani? Unasema mimi sikulelewa hivyo bwana. Hukulelewa hivyo kwenu. Hapa mimi kama mume wako nitakwambia hiki hapana, hiki hapana, hiki hapana. Mimi kama mkeo nitakwambia hiki hapana, hiki hapana. Vinginevyo nenda kwa wazazi wako. Ndio maana unashangaa leo mtu kaolewa mwezi mmoja tu karudi kwa wazazi wake. Kisa nini? Hataki kukemewa, hataki kurekebishwa, hataki kuambiwa. Shida ni nini? Permissive parents. Amejaa mahasira. Chanzo cha hizo hasira ni nini? Malezi mabaya. Na leo mtoto kama yai, hapana. Hata kama vipi, hebu kaza moyo, kaza moyo, mwambie hiki hapana, sio. Hata kasirika tu usiku mmoja utaisha, lakini wewe kama mzazi umefanya ulichotakiwa kufanya. Wazazi siku hizi unaogopa, atakunywa sumu huyu. Sasa ukimwambia atakunywa sumu, anywe, anywe. Anywe. Kabisa. Si unaona sumu nzuri? Tena wengine wanasema nitajua. Wakujiuaga huwa hawasemi. Wakujiuaga. Yaani nitajua, wakujiuaga hawasemi. Wanaenda tu kujiua. Ukiona mtu yeyote anakuambia, sijui nitajua, Hakuna kitu. Wakujiua anasema. Anakuta tayari, mnakuta tayari ameshakufa. Eti mnanisema sema nimezidi, mtajiua sasa hivi mfurahi. Tangulia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haleluya. Unanionaje? Unanifikiriaje? Kwa nini unanisema? Hapana. Hapana. Lakini mtoto akilelewa kwenye mazingira hayo atajua kumbe kuna kusemwa. Akisemwa kazini atachukua ni kawaida tu kwa sababu ilianzia nyumbani. Akisemwa sijui wapi atachukulia kawaida kwa sababu ilianzia huko. Mimi nakwambia hata hapa tulipo hapa tunatengenezana hapa. Hapa tulipo hapa tunatengenezana. Wewe unanitengeneza mimi, huyu kamtengeneza ili tukae sawa sawa hapa. Yaani ndicho kilivyo. Hata maofisini watu wanatengenezana, watu wanaenda na matabia ya ajabu ajabu. Juzi alikuja mtu hapa, ananiambia mchungaji, mimi nimepelekwa sijui kazi huko Sumbawanga sijui wapi. Nimekwenda tu nimeripoti, siku hiyo nimeresign, nimerudi. Mpaka leo sijui mwezi wa ngapi hana kazi. Anahangaika tena kumuomba Mungu ampe kazi. Wakati aliacha kazi. Wanasema hivi, acha kazi uone kazi kupata nini? Kwa sababu ya hasira za kipumbavu, malezi yaliyolelewa. Lakini kwenye mfumo huu wa malezi nimesema moja ni hiyo permissive parents. Lakini kwenye mfumo huu wa malezi kuna perfectionist parents, wazazi ambao wao ni wanaangalia ukamilifu, ile perfectionist. Yaani mtoto akifagia hapa, akija yeye, ndio umefagia nini? Hivi ndio umefagia nini? Yaani hawezi hata kuanza kusema mwanangu umefagia vizuri, lakini siku nyingine uinuage na hiki kiti au meza unafanya. Yaani yeye akija kitu cha kwanza, hivi umefagia nini? Hivi umedeki nini? Perfectionist. Yaani yeye ni mkamilifu. Kama ni kwenye dressing table akiangalia, yani aliweka kitu hiki, yani ukiweka hivi tu akija ni shida. Kwamba mimi niliweka hapa hivi, kwa nini nimekaa hivi? Perfectionist. Perfectionist. Kwa hiyo ni mkali mkali wa design hiyo. Kwa malezi hayo anatengeneza mtu wa tabia hiyo. Nenda kaoe mtoto wa design hiyo aliolelewa na mama au baba perfectionist. Ndugu yangu, uwe mvumilivu. Kwa sababu kila utakachofanya yeye hana ile kuridhika kusema kwamba kajitahidi mwenzangu angalau kafanya level hii. Yeye hiyo haioni. Anataka ufanye kwa 100%. Kama hujafanya, kalipuka lipi? Chanzo cha hasira. Chanzo cha hasira. Perfectionist. Hawa tunao kwenye maisha. Hataki kuona sehemu ndogo iliyofanywa na mtoto au na mume wake au na mke wake. Anataka yeye ukamilifu wa 100%. Hujatimiza 100, hasira inalipuka. Mimi kila siku nawaambia hamfanyi nani, lakini sio kwamba hamjafanya, mmefanya ila hamjafanya kwa 100%. Kwa hiyo yeye analia zile, anataka 100. Ndugu yangu, yaani utalipuka hasira huko kanisani kila leo, kwa sababu wanaofanya kuto kufikia hizo 100% wako wengi tu. Wako wengi tu. Utaanza kuwaita wazembe, utaanza kuwafanya nini sijui. Lakini japo wazembe wapo, lakini ndivyo hivyo. Mtoto atakuja atakuletea matokeo, kapata A zote na B moja. Huoni zile A, unaanza kwenye B. Angalia kwa nini hii B umepata B? Jamani, anza ku appreciate zile A alizozipata. Alafu baadaye ndio mwambie mwanangu, hata hii ungekuja ukapata A ndio. Lakini wewe huoni vile vizuri, unaangalia tu vile vibaya, unaanza. Mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Nataka kusema hivi, kama una mtoto wa kike unamtengenezea shida mwanaume atakayekuja kumuoa. Kama una mtoto wa kiume unatengeneza bomu kwa mwanamke anayekuja kumuoa. Mshepo mtoto vizuri. Amen. Ukimtengeneza hivyo, hata yeye hatakuwa ana appreciate mambo kwa wenzake. Kwa sababu gani? Shida yake ni kutaka kuona 100% za mambo yanafanyika. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mzazi huyu wa aina ya tatu ni authoritarian parents. Mzazi mwenye mamlaka mamlaka tu. Hawa ni wazazi wa kutoa amri amri tu. Hawana muda wa kusikiliza Wala kusikia muda wa kusikiliza hisia na mahitaji ya mtoto hawana. Yeye katoa amri, amri lazima itekelezwe. Mtoto huyu akikua na yeye anabeba tabia hiyo hiyo, anakuwa kama kamanda. Akiona watu wanampinga, anashikwa na hasira, anadhani kwamba anadharauliwa, kumbe ni yeye ameshindwa kusikiliza wenzake. Nimesema ufanye hivi, nimesema ufanye hivi. Yaani hataki hata kujua kwamba hisia za mtoto zikoje. Yeye ni kusema, ni kusema. Unatengeneza mtoto ambaye na yeye atafikiri command ndiyo mfumo bila kusikiliza wengine. Wengine wakigoma kidogo tu tayari kalipuka hasira bila kutaka kujua kwa nini. Asikilize hisia zao, asikilize mambo yao, hataki kutoa hiyo nafasi. Hiyo haiwezekani. Lakini pointi ya pili, hiyo nilikuwa nazungumzia pointi ya kwanza, vyanzo vya hasira. Pointi ya pili ni swala la mtoto kukosa upendo wa wazazi. Linaweza likawa chanzo cha hasira. Hapa naomba unisikize kwa makini. Mtoto kukosa upendo wa wazazi. Na mtoto anaweza akakosa upendo wa wazazi kwa namna kama tatu. Ya kwanza ni kukataliwa. Baba akamkataa mtoto, sio wa kwangu, sitaki, au kamtelekeza, au mama hivyo hivyo kamtelekeza, kamkataa. Tunasema kukataliwa. Kwa hiyo anaishi hivyo hivyo kwa kudra za Mwenyezi Mungu hivyo, hana upendo wa wazazi, wa baba au wa mama. Lakini la pili, wazazi wanaweza wakatengana, wameachana. Kwa sababu hiyo mtoto anakosa upendo wa mzazi au wa wazazi. Lakini mzazi anaweza akafa, mtoto akakosa upendo wa wazazi. Hayo yote yanaweza yakatengeneza hasira ndani ya mtoto, katika hisia za mtoto, yanajenga maumivu. Ndugu zangu, binadamu ameumbwa akiwa na hitaji la kupendwa na kukubaliwa. Mungu alipomuumba mwanadamu, amemuumba akiwa na hitaji ndani la kupendwa na kukubaliwa. Kila mtu hapa anahitaji kupendwa na kuona kwamba watu wanamkubali. Ndio maana shetani anaweza akakutupia roho ya kukataliwa. Kila unapokwenda na sasa mimi jamani, kila nifanya hivi watu waonekubali, watu waonekane, sina nini na nini. Ni mbinu tu ya shetani, kwa sababu Mungu hakuumba hivyo. Mungu alimuumbia mtu akiwa ndani na hitaji la kupendwa na kukubaliwa. Sasa mtoto anapokosa upendo wa wazazi, anakuwa amekosa mahitaji muhimu sana sana. Baba anaweza akamkataa mtoto na mtoto akakosa upendo wa baba. Wazazi wanaweza kutengana, mtoto akakosa mahitaji yake muhimu kutoka kwa wazazi. Hali hiyo inatengeneza majeraha katika eneo la hisia bila mtoto kujua, na anakuwa huku hisia zake zikiwa zimejaa majeraha. Hali hiyo inambadilisha mtoto attitude yake, yaani namna anavyofikiri inakuwa imejaa maumivu, namna anavyotafsiri mambo inakuwa imejaa maumivu, namna anavyotenda inakuwa imejaa maumivu. Kuna mtoto mmoja huwa anasema mpaka kesho, matokeo yake amekosa upendo wa baba. Kwa hiyo anasema kuna mahitaji niliyahitaji sana kwenye utoto wangu, lakini sikuyapata. Sikuyapata. Anawaona watoto wengine na hivi na hivi, lakini yeye amestruggle sana. Sasa ile ikamjengea maumivu na vidonda bila yeye kujua kwamba kwa nini. Ikambadilisha fikra, ikambadilisha mitazamo, ndani kukajaa uchungu na hasira. Sasa fikra kama nilivyosema zinabadilishwa. Kama baba yangu, kama mama yangu amenikataa, nani anaweza kunikubali? Hizo ndio fikra zinazokuja kwa mtu. Anaambiwa kabisa, baba yako alikuacha wewe. Sasa anajiuliza, kama baba yangu alinikataa mimi, ni nani mtu mwingine baki anayeweza kunikubali? Kama mama yangu alinikataa, ni mtu mwingine baki gani Anayeweza kunikubali. Hafikiri mambo kama yalivyo, ila anafikiri kama alivyo yeye. Kwa sababu ukifikiri kama mambo yalivyo, unaweza ukasema pengine hii ni bahati mbaya tu itokee hivyo, mambo haya yanatokea. Lakini yeye anafikiri kama alivyo yeye. Kwa hiyo anasema kwamba mimi naonekana ni mtu wa bahati mbaya sana. Baba alinikataa. Hivi huku duniani kuna mtu mwingine kama baba yangu alionizaa amenikataa, kuna mtu mwingine anaweza kunipenda? Fikra zinakuwa tofauti, zimejaa hasira. Baba yangu asingekufa nisingekuwa kwenye hali hii. Kwa hiyo anaona kama magumu yote yanayompata ni kwa sababu tu baba yake alikufa au mama yake alikufa. Anapatwa uchungu ndani, japo nje unaweza ukamuona ni mzima, lakini ndani ana maumivu yanamtengenezea hasira. Kama baba na mama wasingeachana, mimi nisingekuwa kwenye hali hii. Kama baba alimwacha mama, hivi mimi kuna haja gani ya kuoa? Huyu mwanamke nitakayemuoa nitadumu naye kweli? Maumivu ya. Kwa hiyo huyu mtu hataki hata kusikia swala la kuoa au swala la kuolewa. Sababu anasema kama baba yangu alimwacha mama kwenye hali kama ile, hivi mimi nina uhakika gani na huyo mwanamke atakayekuja kumuoa? Anajionea ujinga, maumivu, hasira. Ukimwambia kwanza kama swala la kuoa, anaweza kulipukia na hasira kwa sababu kuna maumivu ndani. Amekosa ule upendo wa wazazi. Mtoto wangu siku moja kitu aliniambia baba, usije ukamwacha mama. Nikamwambia kwa nini umewaza hivyo mwanangu? Hiyo futa. Haitakaa itokee. Haitakaa itokee. Sisi kifo ndicho kitakachotutenganisha. Ana feel mtoto mpaka anakuambia ana feel kwamba usalama wangu mimi uko katikati yenu, katikati yenu. Kwa hiyo tofauti zenu na mambo mengine yote, mjue kwamba usalama wangu mimi unawategemea ninyi. Kujenga hisia zangu na makuzi yangu inategemea ninyi mnavyoishi. Hata kama mtoto hakwambii, lakini jua kwamba kuishi kwenu ndio kunajenga afya ya mtoto. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Lakini anabadilishwa namna anavyojiona kutokana na athari hizo. Hapo nimezungumzia fikra, namna anavyofikiri. Kama baba yangu alinikataa, huku kanisani nani mwingine atanipenda? Kwa hiyo anakuwa mtu wa mahasira hasira tu, haoni jema kwa mtu yoyote. Ukifanya hivi kalipuka, ukifanya hivi, shida sio yeye, alikosa upendo wa wazazi. Ndio maana haamini mtu mwingine yoyote huku kanisani. Ndio maana hata ukimfanyia wema wote hawezi kuappreciate. Amekosa upendo wa wazazi, kwa hiyo hana imani na mtu mwingine yoyote. Anavyojiona sasa, anajiona kwamba mtu asiye na thamani. Kama nimekosa upendo wa wazazi, nina thamani gani huku duniani? Sina faida yoyote. Hana ujasiri, hawezi kujiamini. Kama hajiamini, lazima atakuwa na wivu kwa wengine, wivu uliopitiliza, kwa sababu hajiamini. Lazima atakuwa mtu wa kupaniki. Tunajua kuna watu ambao level yao ya kupaniki ni kubwa sana. Yaani kitu kidogo tu hata unashangaa, yaani kwa nini? Yaani ni kitu gani kilichokusababisha mpaka upaniki namna hii? Lakini tayari tena kule juu unaweza ukajua moja kati ya chanzo huenda mpaka angalia historia yake. Inawezekana alikosa upendo wa nini wa wazazi. Kwa hiyo kila anachofanyiwa anatafakari kama ni watu tunataka kumtendea mabaya, kwa sababu shida alikosa upendo wa wazazi, haamini mtu mwingine. Kwa hiyo level yake ya kupaniki, kwa sababu ni kama anajitafutia ulinzi kwamba kama baba mama nilikosa upendo, wewe ni nani? Toka, potelea mbali. Ndio maana ndugu zangu tunahitaji sana kuvumiliana. Watu wanapita kwenye mambo mengi, kwenye mambo mengi sana. Wakati mwingine hata sio yeye, wakati mwingine hata sio yeye. Na mimi nawaambia vijana, unaweza ukapata mwanamke wa design hiyo, unaweza ukapata mwanaume wa design hiyo. Masomo haya yanakutayarisha, yanakuandaa uwe mtu wa Mungu mzuri kwa ajili ya kulea wengine. Bwana asifiwe sana. Amen. Mtu huyu anakuwa mwenye hofu, Anakuwa na hofu ya kudharauliwa, Anakuwa na hofu ya kuporwa nafasi yake ya kazi, anakuwa na hofu ya kuumizwa. Umeona? Anavyowaona wengine ni tofauti, amejaa hofu, hofu, hofu. Kwa sababu ya nini? Amekosa upendo. Kwa hiyo maisha yake yote ni hofu, hofu kwamba nitaachika, hofu kwamba wananidharau, hofu kwamba watachukua nafasi yangu, hofu, hofu, kwa sababu na ile hofu inamtengenezea hasira. Nenda kamguse kidogo, utakapoona amelipuka kwa sababu ya hofu. Chanzo chake ni nini? Kukosa upendo wa wazazi. Watu wote wanakuwa sio rafiki kwake, kila mtu ni adui, na anapenda kukaa mwenyewe mwenyewe, anajitenga, anakuwa isolated, anajitenga, hataki kuchangamana na mtu. Anafikiri kwamba hiyo ndio salama yake, kwa sababu akichangamana na watu, watu watamuumiza. Kama baba alimkataa, mama alimkataa, amekuwa mpweke, we nani akulete karibu na yeye? Hawezi, hawezi, hawezi. Haamini mtu, hataki watu wamsogelee, anakuwa mkali bila sababu. Yani anafikiri hiyo ndio salama yake. Anaona hayuko salama kazini, hayuko salama nyumbani, hayuko salama shuleni, anataka kukaa mpweke. Kujiona kwa namna hiyo, ndugu zangu, ambako kunasababishwa na kukataliwa, kunazalisha athari zifuatazo. Yaani tukio moja linazalisha lingine. Hayo yote niliyokueleza hayo yanazalisha mambo yafuatayo. Ile hali ya kujiona kwamba sasa nimekataliwa na baba, baba sijui alikufa hivyo. Kwa hiyo nini kinatokea huku ndani ya moyo wako? Kinachotokea huku, jambo la kwanza ni utupu wa kihisia. Tunasema emotional vacuum. Nafasi ya baba au ya mama kule ndani haipo, kwa hiyo kuna utupu. Hukuwahi kupata fursa ya kuwa na baba wa kumwambia sina nguo, sina kalamu, sina daftari. Kwa hiyo uko ndani umekuwa mtu mzima, lakini kuna utupu. Mtu wa namna hii kama ni mwanamke akiolewa, atamfanya mume wake kama baba. Atataka kila kitu atimiziwe bila kujali uwezo alionaye mume wake. Kwa sababu gani? Ndani ya nafsi yake kuna utupu. Alikosa baba wa kumwambia sina nguo, alikosa baba wa kumwambia. Kwa hiyo sasa kaolewa, anafikiria kwamba huyu baba anaweza kutimiza mahitaji yake yote, na usipokuwa makini, huyu mtu anaweza akawa na hasira za ajabu sana unapomwambia labda hakuna au hivi. Anasema kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ni chanzo cha hasira kile, kwa sababu ndani kuna utupu. Unaweza ukaona kama ni hali ya kawaida, lakini hapana, ndani kuna utupu. Unajua watoto wanaaminiki kwamba baba zao ndio wana pesa kuliko baba wa mtu mwingine yoyote. Hey, baba yangu atanunua hii, baba yangu sasa nini? Hajui kwamba baba yake ana hata sumni. Hajui hata kama hana sumni. Hey, baba yangu atanunua hii. Yaani ulimwengu wote ni wa kwake, baba yake ndio anaweza hayo yote hayo. Yote hayo. Kwa hiyo nawaambia vijana leo, unaweza ukapata mtu wa design hiyo. Anakuambia mume wangu, kabla hajamaliza hiki atakwambia kuna kingine hiki. Kabla hajamaliza hiki atakwambia wewe muitikie. Sasa utafanyaje? Muitikie tu. Lakini ni hali ya utupu kule ndani. Hajawahi kuwa na mtu wa kumwambia kwamba sina kalamu baba, sina hiki baba. Kwa hiyo ule utupu wewe ndio unaujaza sasa. Vumilia. Ukipata mwanaume wa namna hiyo, unaweza ukasema wanaume wengine bwana, yaani wanapenda tu kudekezwa dekezwa, wanapenda kubebwa bebwa tu. Sasa kila kitu nifanye mimi, nifanye. Muhurumie mwenzako kule ndani nafsi yake kuna utupu kule, kuna utupu. Kwa hiyo ukiweza fanya, tunamtie moyo. Usije ukaanza ndio kumsema ndio, liangalie, yanaume gani? Sina nini? Tafuta maneno mazuri ya kumweleza kwa sababu ameathirika huyo, amekosa upendo wa wazazi. Hayo mambo yanaweza yakakusababishia hasira wewe kama mwanamke. Wewe mwangalie mwanaume yeye baadaye, kwa hiyo unalipuka hasira. La, mimi mwanaume gani? Unaachana, umeona? Lakini shida umeshindwa tu kujua. Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana, anakufundisha mambo haya. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to God.
Haya ni mafundisho ya msingi sana Yesu alikuwa anayafundisha kwenye hotuba yake ya mwanzo kabisa ya mlimani. Mambo haya ya msingi. Lakini leo hii watu wanataka yale mafundisho makubwa makubwa. Nabii kakaa pale, nimeona kwa ajili ya maisha yako. Sasa kama umeona hayo mambo makubwa makubwa hayo, wakati mimi bado nina pepo la hasira tu, ndoa yangu sikae kwa sababu ya hasira. Hayo mambo makubwa yatanisaidia nini mimi? Yatanisaidia nini? Bwana atakupa gari kesho kutwa. Sasa gari na miasira yote isitatukana watu kwa barabarani chungu mzima. Shughulika na hasira zangu kwanza, mambo ya msingi Yesu ambayo ndio alianza hayo. Siku moja tulikuwa tunaendesha gari na mke wangu alikuwa anaendesha. Unataka niseme? Mke wangu ndio alikuwa anaendesha. Yule pale ananiangalia pale. Sasa akasogea namna hii, kuna mtu kama akambana namna hii makusudi. Mama alitoa jicho hilo namna hii ambalo kama ndio kuandika kwenye karatasi sijui zingekuwa peji 20. Jicho hilo mkata namna hii, hajazungumza. Nikamwambia mama, mama taratibu taratibu, huku ni barabarani. Basi nikaona shwa karudi namna hii. Lakini unakaa hapa, mchungaji anaanza kukwambia yale mambo makubwa makubwa, mafunuo ndio tunataka mafunuo makubwa makubwa. Kabla ya hayo makubwa, Yesu anatufundisha haya madogo tuweze kutawala hisia zetu. Glory be to God. Vinginevyo utatukanana na watu huko barabarani, utashindwa kuishi na watu kwa sababu wewe unashangalia, nimetabiriwa leo, kesho nitapata gari. Haya, pata hilo gari. Kesho sitabariki. Haya. Lakini nataka nikwambie hivi, Mungu anataka tuanze na haya mambo ya msingi. Shughulika na hasira zako, mwambie Bwana, imenitesa sasa imetosha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa mtu huyu anakuwa mtu anayetaka kummiliki mwenzake sana na anakuwa na wivu uliopitiliza. Shida ni nini? Amekosa upendo wa wazazi. Kwa hiyo nafikiri nilicho nacho hiki, mpe tu hiyo nafasi, hata usione kukereka. Japo unaweza ukakereka kwa sababu kila ni kama anataka kukupossess hivi, yani akumiliki akutawale. Na wanaume wanasema kwamba huyu mwanamke anataka sana kunitawala. Shida sio, ana utupu kule ndani. Utupu ule ndio unamsumbua. Kwa hiyo ukiweza kwa nguvu zako zote, give her time. Au mwanaume hali kadhalika, unaweza ukasema ili janaume nalo limejaa wivu, kwani mimi ndio mwanamke mzuri kuliko wote huku duniani? Sio hivyo. Ana utupu kule ndani unaomsumbua, tambua hilo. Na mtu wa namna hiyo usipompa attention, hata hiyo ndoa inaweza kuvunjika, kwa sababu tafsiri yake ni kama umpendi. Kumbe tu haelewi shida ulionayo ndani, haelewi unavyohangaika huko ndani. Kwa hiyo mtu wa design hii akipata mwanaume au mwanamke asiyeweza kumjali, utaona mlipuko wa hasira na kutaka kuonyesha hata kama wewe ni mwanaume kwamba wewe si kitu, au anapata hasira hasira kwa sababu hujampa attention na yeye ana utupu huku ndani. Kwa hiyo unaweza ukashangaa hata maneno yake. Kwa sababu anaona kama humpi attention, humjali. Kwa hiyo umesoma nini? Unajidai una hela, una hela nini? Si nani nani nani? Yaani wewe mwanaume utakuwa, yaani ni maneno ya hasira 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 hasira. Usichukulie, yani jua kwamba hilo ni tatizo. Umepita kwenye vidonda vyake. Sasa analipuka na hasira namna hiyo. Mvumilie tu, atafika mahali Mungu atamponya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na unaweza ukakuta kama ni mwanamke, wanaume wote huku duniani wanakuwa wabaya. Wote wanakuwa wabaya kwa sababu ya yale maumivu. Lakini jambo lingine, unaona huyu mtu anakuwa na upweke, anakuwa na hofu, anakuwa na uchungu. Kule mwanzo nilisema utupu wa hisia. Hapa anakuwa na upweke ndani, anakuwa na hofu na anakuwa na uchungu. Unajua uchungu, bitterness. Na anajitengenezea ukuta kujilinda ili asiumizwe. Anatengeneza hali ya upweke, anakosa imani na watu. Kama ni mwanamke atakuwa na uchungu na wanaume wote. Wanaume wanajifanya sana, Wanaume wanajidai sana, wanaume tu. Yaani yeye vita yake ni ya wanaume tu, ni ya wanaume. Kwa sababu gani? Ujue ni dalili ya nini? Uchungu kule ndani, uchungu kule ndani. Na anafikiri kwamba sasa anatafuta mawe, anatengeneza mawe ya kujitengenezea hivi ili yeye akae kule ndani kama mpweke. Kwa hiyo atatafuta cheo kwa nguvu zote, atafikiri cheo ndio kitachukua nafasi. Atatafuta pesa kwa nguvu zote, si vibaya, lakini anafikiri pesa ndio itaziba ile nafasi. Anatafuta elimu kupita vyote, ili anafikiri elimu ndio itafanya nini? Itaziba ile nafasi. Kwa hiyo kama mwanamke utakuwa unashangaa, sisi wanawake bwana, hata sisi tunaweza, hata sisi tumesoma, hata ujue ana uchungu huyo ndani, ana hofu, unajua ana utupu huku ndani, anahitaji counseling. Anahitaji counseling kwa sababu amekaa mpweke mpweke tu. Kwa hiyo anachofanya ni kuambia wanaume kwamba sio kitu nyinyi, hata sisi, hata sisi. Wewe una matatizo. Kwa sababu mtu anayemfahamu Mungu atasema, Mungu nakushukuru. Nimepita kwenye mazingira magumu, lakini umenipa elimu kama mwanamke inayonisaidia mimi na familia yangu. Umenipa fedha, kipato kuliko mume wangu, lakini inatusaidia sisi. Nakushukuru Mungu. Lakini ukiona mwanamke kwa sababu ya elimu yake, anadharau mume wake kwa sababu ya fedha aliyonayo, kwa sababu ya cheo, ujue huyu ana matatizo ya kinafsi. Na hali kadhalika ukiona mwanaume hivyo, ujue huyu ana shida, anahitaji uponyaji. Si unajua mtu akiwa ameishi maisha ya dhiki sana, sasa akipata ndio anataka kuwakoga wenzake. Anataka kuwakoga wenzake waone kwamba yeye ni kidume. Bwana, elimu ni kitu gani bwana? Sijui nyumba, gari, ni vitu gani hivyo mpaka vikakufanya udharau wenzio? Hapana bwana, hiyo inatudhihirishia kwamba wewe ni mgonjwa. Sema nakataa ugonjwa. Nakataa ugonjwa. Yes. Waheshimu. Kama wewe ni mwanaume, heshimu wanawake. Kama wewe ni mwanamke, heshimu wanaume. Mungu ametuumba hivyo. Mungu amekubariki wewe umesoma kama mwanamke, basi hiyo sio sababu ya kumdharau mwanaume. Mungu amekubariki wewe umesoma kama mwanaume, sio sababu ya kumdharau mwanamke. Glory be to God. Lakini jambo la tatu, huyo mtu atajikataa, hajikubali. Anapoteza hali ya kujithamini au kujiona yeye ni wa thamani. Atajilaumu siku zote na matokeo yake atawalaumu wengine. Umeshawaona wale watu ambao yani kwao ni lawama tu, hawanaga jema, hawana jema, hawaoni zuri kwa mtu, ni lawama tu, lawama tu. Ujue huyo mtu ana maumivu ndani. Ile ni ishara kwamba ana mahasira hasira, kuna formation huko ndani haijakaa vizuri. Ni kulaumu tu, ni kulaumu tu. Wanawake, wanawake, wanaume, wanaume. Kuna mambo hayajakaa vizuri. Anakuwa mkosoaji kupita kiasi, anajilinganisha na wengine, akiona amewazidi anakuwa na kiburi, ndio furaha yake, kawazidi. Akiona amezidiwa yeye, anaanza sasa wivu na maneno ya chini chini, kwa sababu hakubali mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Sasa ningeweza kukwambia kwa haraka haraka, nataka sitaki somo hili nilirudie rudie, nataka tu nimalize niendelee na mambo mengine. Kwa haraka haraka, kuna njia ambazo watu wanazitumia za kushughulikia hasira ambazo si nzuri. Takutajia kitu kwa haraka haraka. Ya kwanza tunaita explosive, au mlipuko, kwamba jambo limefanyika, mtu analipuka, na akilipuka anaacha madhara kweli kweli, anaacha madhara kweli kweli. Kama ni maneno, ni maneno yanayoacha mambo kweli kweli. Kama ni vitu amefanya vinaacha vitu, mlipuko. Nataka kukwambia hivi, hiyo sio njia sahihi. Acha kuanzia leo, muombe Mungu. Sawa sawa. Lakini njia ya pili ni suppressors au suppression, kwamba anakuwa na hasira lakini anaikandamiza ndani, hataki kuionyesha, hataki ilipuke, lakini anaikandamiza ndani kwamba uchungu, amefanyiwa mambo na mume, amefanyiwa mambo na mke, lakini unamuona tu yani ananyong'onyea tu, amekuwa mdhaifu tu, hana wa kumwambia tu, yani anaisuppress namna hiyo. Hiyo nayo ni mbaya, sio njia ya kudili na hasira, kwa sababu matokeo yake inaenda kuleta vidonda vya tumbo ndani, inasababisha kichwa kuuma, inaharibu mifumo ya mwili.
Na utamwacha mumeo, ataoa mke mwingine, tutakuzika. Utaacha mkeo, ataolewa na mume mwingine, tutakuzika. Usiweke uchungu ndani. Mungu hajatutengenezea mioyo ya kubeba uchungu. Njia nzuri ya kuponya, kushughulikia hasira ni msamaha. Ndio maana Yesu akamwambia Petro, hata akija mara saba mara 70, hakikisha umetoa, umemsamehe, ili usibaki na kitu rohoni. Kwa maneno mengine, ishi leo, usiishi jana. Alinifanyia, alinifanyia, wewe unaishi jana. Hiyo ni dalili ya kwamba ni chanzo cha hasira, kwamba ukikumbuka ya jana, hata kama leo kuna, yani wewe unalipuka kwa sababu ya jana. Hapana. Yesu anapotuambia tusamehe, maana yake anataka tusiishi jana, tuishi leo. Kwamba ndugu yako hata kama alikukosea jana, leo anaweza kukosea tena. Wewe yani ya jana achana nayo, ishi haya ya leo. Wangapi wamekuwa wakiishi jana? Wangapi wanaishi kesho, wanaacha kuishi leo? Wanaoishi kesho ndio, hey, sijui kesho chakula nitapata wapi, sijui kesho itakuwa. Yaani anaanza kuishi kesho. Ishi leo. Sisemi usipange mipango. Sisemi usipange mipango, lakini hofu hiyo ya kesho, si wakati uko jana si ulikuwa na hofu ya leo. Leo ndio hii Mungu amekupa unaishi. Hofu iko wapi? Kwa hiyo panga mipango, lakini usiwe na hofu ya kesho kabla hujaifika. Kuna watu wamekuwa na hofu ya kesho, wamekufa leo. Ishi leo, mtu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Muangalie mke wako leo, ukimwangalia jana hutatamani kuishi naye. Muangalie mme wako leo, ukimwangalia jana hutatamani kuishi naye. Muangalie mchungaji wako leo, ukimwangalia jana utasema mimi siendi kanisani. Muangalie rafiki yako leo, ukimwangalia yule wa jana utapata mahasira na uchungu. Stop it. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Sisi ni watu tunaheshimu muda sana mbele za Bwana. Kama tulisema ibada inaanza saa 3, muda huu ni wa kumalizia. Sitaendelea na somo lakini aliyobaki na mimi tutaendelea labda huko wakati mwingine Mungu akipenda. Glory be to God. Nataka nikuulize maswali ya msingi. Wewe umeokoka? Umeshawahi kuwa na hasira? Nini yalikuwa madhara au matokeo ya hasira yako? Je, unadhani hasira ni kitu ambacho unakichukia au unakifurahia? Anasema hivi, tuikomeshe hasira, tuache hasira na ghadhabu, kwa sababu mwisho wake ni kutenda mabaya. Hasira inaweza ikakugombanisha na mume wako, hasira inaweza ikavunja ndoa yako, hasira inaweza ikakuondoa kanisani, hasira inaweza ikakufanya ukose yale Mungu aliyokusudia uyapate. Hasira. Ningekuwa mimi, ningekuwa nimeanza kumwambia Mungu moyoni mwangu kwamba Mungu nisaidie, ninayaweza yote katika wewe unitiaye nguvu. Waimbaji mngekuwa mmeshaingia kazini, tupe wimbo wa kuabudu. Hebu kama unadhani hujakaa vizuri na Mungu, ingia kwenye toba tu, mwambie Bwana, umeona mimi ni mtu wa hasira, naichukia hali hii na sitamani kuendelea nayo kwa sababu imeshanipa madhara mengi, imeshaniletea maumivu. Ninaomba ushughulike na maisha yangu. Simama kwa miguu yako. Yes.
Natamani sogea mbele zako Bwana, natamani ingia nyumbani mwako,
Yes. Oh, Jesus.
natamani sogea mbele zako, oh, natamani ingia nyumbani mwako, natamani
Nyosha mikono yako mbele za Bwana. Yes, Lord. Natamani sogea
Bwana wangu,
Kama
Bwana.